Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mhandisi Stella Manyanya amewaagiza walimu wa shule za msingi hapa nchini kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi anayeingia darasa la tatu bila kujua kusoma, kuandika na kuhesabu ili kuinua ubora wa elimu hapa nchini. Mhandisi Manyanya ametoa agizo hilo mjini Songea huko mkoani Ruvuma wakati akifunga mafunzo juu ya mtaala mpya wa mwaka 2016 awamu ya pili na uimarishaji wa stadi za KKK kwa walimu wa darasa la tatu na la nne. Mwandishi wetu Noela Njawa kutoka Ruvuma anasimulia zaidi ripoti hii.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mhandisi Stella Manyanya amesema mafunzo hayo yatawezesha walimu kuchambua mitaala ili kujua falsafa nzima ya ufundishaji unaolenga umahiri kama mtaala unavyotaka kwa kila ngazi ya elimu.
Mtoto darasa la tatu hajui kusoma, kuandika na kuhesabu, na huyo mtoto ana akili timamu, tunajua kuna uzembe katika mahali, kwa sababu na sisi wajibu wetu ndio tunaotimiza shule.
Sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ubunifu na mkakati mzuri wa kuondoa tatizo la watoto wetu kumaliza elimu ya darasa la saba wakati hawajui kusoma na kuandika.
Pia Mhandisi Manyanya amekemea tabia ya baadhi ya walimu watoro. Amesema tabia hiyo inafifisha jitihada za kuinua ubora wa elimu na kwa yeyote atakayebainika hatahurumiwa.
Mwalimu ambaye hataweza kushiriki vipindi vyake kikamilifu, maana na swala la utoro limezungumzwa sana, tutapita sisi kufuatilia.
Katika risala na mafunzo iliyosomwa na Mwalimu Tabia Mbaruk wa shule ya msingi Chandamali, amemwahidi Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kuwa kupitia mafunzo aliyopata watatumia katika kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi na kutumia zana sahihi katika ufundishaji na ujifunzaji.
Ondoa kabisa tatizo la wanafunzi kutojua KKK mashuleni, kwenda kuambukiza mafunzo haya kwa walimu wenzetu tulioacha mashuleni.
Tunaamini kwamba unapofanya kazi unayoijua unaifanya vizuri.
Noela Njawa, TBC, Songea.